Ingine.
Amen.
Amina.
Ru mar ndalo go teko Nyasaye ni korachwich to mwandu ni koracham.
Kukucha kwa wakati mali ya Mungu iko pande ingine na iko pande ingine, na neno zote inakuwa sawa.
Tae wach obedo complete. Kinwang'o ng'ama bade konchiel onge.
Na ukipata mtu ambaye hakuna mkono mwingine,
Ji te maneno ong'e ni ok en complete.
wale wanamtazama wanaona hajatosa kamwe.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma kata chuogni plastic matis masungu oloso mitemo hogi go cha.
Hata kama kuna ile plastiki wazungu wamejaribu kutengeneza, wanajaribu kubembelezwa.
Kata iter lweti ni mos ko mosri.
Hata ukijaribu kupeleka mkono msalaba huwezi kusalamika.
Amen.
Amina.
Dhano complete nigi lwedo ariyo.
Yaani binadamu ya kawaida mpaka kuwa mkono miwili.
Acham ochung' ne mwandu,
Yaani hiyo kuzote imesimamia mali na kilio imesimamia kwa wokovu.
korachwich ochung' ne warruok. Amen.
Amina.
Koro warruok koni to tich koni.
Sasa wokovu pande hii na kazi pande hii, na Mungu anakuwa Mungu kwa zote.
To Nyasaye bedo Nyasaye ma complete. Amen.
Amina.
Kanyo Satan ok dwar ni owuog kidogo.
Hapo saitani hataki sumusu hata kidogo,
Nikech omako joma ng'eny owe gi lwedo korachwich to koracham to bang'.
kwa sababu ameshika watu wengi, amewacha mkono wa kilele, lakini wengine amewacha.
Amen.
Amina.
Osiepa in ng'ama ahero to kalo ka mos chako ok ayangana.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wuod Mbuya ni ng'ama osiepna ahinya.
Mwana wa Mbuya ni rafiki yangu sana,
En mzee ma timre nono ahinya.
ni rafiki yangu sana kwa undani,
To ng'ama lich.
na ni mtu ya staajabu sana.
Koro yaya kode kata pok aloko maber to kwani wadwolo lwedo.
Sasa kubali na yeye hata kutafsiri mzuri, wewe hesabu mwenzako akosa.
Jadimo yie wuod Mbuya.
Wangapi wamekubali na mwana wa Mbuya?
Amen.
Amina.
Koro olok aloka kaka wahere.
Sasa yeye anatafsiri ikiwa sisi tunampenda.
Nikech nipuonjo an kasomo ahinya lakini kaka ok achopo kama jaduong' lando ogikie.
Nilifundishwa hata kama nimesoma sijafika ukingoni mahali mzee amefika.
To ulando ka wan e primary kama nasome mogik cha to ne giwacho ni learn to speak by speaking.
Mwana walando hiyo wakati nilikuwa nasoma, wengine wanasema ni kuzungumza kwa kuzungumza.
Amen.
Amina.
Tiende ipuonjri wuoyo kiwuoyo.
Inamaanisha unajifunza kuzungumza ukianza kutembea.
Amen.
Amina.
Mano. To kata ka en Kiswahili, tipuonji loko Kiswahili kiloko ga Kiswahili.
Hata kama ni Kiswahili, unajifunza Kiswahili kama unakuwa unatafsiri Kiswahili.
In ok ine ka in Nairobi,
Si wewe unaona uko hapa mjini Nairobi, wewe unacheka sana.
nyiero tinyiero ndi. Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
To kidhi dok e dala idhi dok wich kuot kidhi wacho Kiswahili ma kata jadala ok wach.
Ukirudi nyumbani utakuwa na aibu na Kiswahili unazungumza, hata watu nyumbani hawezi zungumza.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Idhi dok ya e pangi pangi wiki idhi dok kod mana yake.
Wewe utarudi tu huku nyumbani na maana yake na ajui.
Na hajui. Amen.
Amen.
Osiepna to oseyie mondo olok kata koketho Yesu olosi chiemo olok maber kata
Huyu rafiki yangu amekubali kutafsiri, Yesu amtengeneze, hata itakuwa namna gani Yesu amtengeneze.
Chak ipamne kendo wuod Muya.
Peleka mkono yako juu kwa mwana wa Mbuya.
Amen.
Amina.
Wadwa tiyo ni Nyasaye moseketowa ka.
Tunataka kutumikia Mungu ambaye ametuweka hapa,
Motimoni maber abo timona.
ambaye amefanyia vyema, amenifanyia vyema.
Amen.
Amina.
Kendo wan joma owar wabed mstari wa mbele gi mwanduwa.
Tena sisi watu wameokoka tukue mstari wa mbele kwa kitu ambacho tumefanya hapa.
Wati ni Nyasaye nikech gima wami Nyasaye mano e mwakwano.
Tutumikie Mungu kwa sababu kile tumepatia Mungu hiyo tunahesabu.
Amen.
Amina.
Ineno ka jachien oketo kawuono dwaro mondo tich obed mathin to weche obed mang'eny.
Unataka masaitani wanataka kazi ya Mungu ikuwe kidogo, lakini kama mambo mengine ikuwe mingi.
Ma ji oduogo e tich mar mapendeleo.
Mpaka watu wamerudi kwa kazi ya mapendeleo.
Amen.
Amina.
Ma koro wawe tich Nyasaye koro watim joma wahero osiepewa.
Sasa tunatumikia tu marafiki na wale tunapenda.
Onego watim gi Nyasaye mopuonjowa no.
Na inataka tumikie Mungu ambaye watufundisha.
Nyasaye ma ka ng'ato tiyone gi chunye
Mungu ambaye ukiwa unamtumikia na roho yako, na huyu Mungu anakutoa.
to Nyasaye nogoli. Amen.
Amina.
Mochop kodi kama joma nyoteloni kochope.
Anakufikisha mahali watu ambao hawakufanyia kazi wanafika.
Amen.
Amina.
Ng'eni wuok e mier
Unajua tunatoka kwa miji ambaye kuna yale inatufuata.
ma yande nolor. Kata ineno ka ji ngima kuno lakini hawo nolornu kuno.
Hata ukiona watu wako hai, kuna bahati ambayo imefungwa.
Amen.
Amina.
En ndalo ma kata komondo kiny idwaro 1,000 to jodala notep nyaka ma Nairobi dak yud.
Ni boma hata ukirauka asubuhi na mapema unatafuta 1,000 huwezi kupata.
Ma gimilawo ga 1,000 nyalo kawo ni per day kapok oyudo aluf adi.
Kitu ambayo inafuatwa na 1,000 inaweza chukua tu ni kama siku ngapi?
Opak Yesu.
Amina.
Ma gima kethre okethre aketha nikech ogocho ja Nairobi joni to kech ja Nakuru wuotho gi tiende, simu yude yako wuotho gi tiende.
Mpaka kile inaharibika inaharibika tu kwa sababu hakuna namna kwa hiyo boma.
Amen. Nitie Nyasaye ma ka ng'ato oyie mondo otini
Kuna Mungu ikiwa unamfanyia kazi
to nyalo yawo yo ma kama yore onge onge.
Fungua njia mahali njia hawezi patikana.
Warruok ber osebiro.
Wokovu ni mzuri kwa sababu tayari imekuja.
Amen.
Amina.
To mwandu miwinjo iwuoyo kuome to en imanye.
Na mali unasikia inazungumzwa juu yake ni mali aina gani?
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech ka ineno ka kwaru ne osefel bowito kedi thim.
Unapata kama babu yako alifeli mpaka alibaki jangwani.
In midwa ga choko dala.
Wewe ndio unataka kusanya nyumbani.
Ok ibi choko gibet e kom ka ginyiero.
Hautasanya na kile vile umekaa kwa kiti na unacheka.
Amen.
Amina.
Nyasaye kosemiyi warruok to warruok yawo paro to ae koro itiyo.
Mungu ikiwa umeshakupatia wokovu, anafungua mawazo yako na mawazo yako inafanya kazi.
To chopo wach ma Solomon moiwuoyo kuome no wacho ni gima ng'ato golo yawo ne yo.
Na kile Solomon anasema ya kwamba vile inahubiriwa, kile umetoa inakufungulia njia.
Koro kaka mwadongo ni jo Nyasaye, ng'ato onego mak motegno kendo ng'ato onego ti Nyasaye kong'eyo ni otiyo Nyasaye.
Wakati tunatumikia Mungu, inatakana mtu ashike na nguvu akijua kwamba anatumikia Mungu.
Kendo ichako gachiel mar apar mano ok wuoye.
Tena unaanza na fungu la 10, hiyo sio kitu ya kawaida.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok igona gambe.
Usipiga tu amen.
Chak igona kendo.
Tena piga amen.
Yesu opaki.
Amina.
Ng'ama owar lochne.
Yule wokovu ushindi wake hata mjini hapa Nairobi,
Kata e piny Nairobi ka. Achiel mar apar ema kwongo telo.
fungu la 10 inaweka kando.
Amen.
Amina.
Mano ema kwongo telo.
Hiyo ndio inaanza kutangulia, ndio kazi inamfuata.
Koro eka tich luwe. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro kata ka jogulo mag mier Kalawi.
Hata kama ni mafare baba ufakari maskini na kufuata,
To iidho gari mar achiel mar apar.
unapanda gari ya fungu la 10 hawatakupata kamwe.
Ok gibi yudi. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Jaluo mineno ni kopo oneno kidwa yo mito oa mondo hawi.
Unajua Jaluo akiona unajaribu kufuta na kujaribu kufuata wewe mpaka kushike.
Amen.
Amina.
Kose mano onge Nairobi ka.
Ama hiyo hakuna hapa mjini Nairobi.
Opaki Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka koro kata jirani.
Sasa hata kama ni jirani,
Ma samoro jakitu be in ja Ugenya.
saa ingine kitu bei, saa ingine unakwanga Ugenya.
To kinyiewo anyieya nyagweno moro mana mar 1200 to kichopo 15.
Ukinunua tu jogoo kidogo tu ya 1500,
Boneno kichwake dhoot.
anaona kiwa unachemusa karibu na mlango, unaona jioni hawezi kusalamia vizuri.
Tineno koro odhiambo ok omosi maber. Ting' badi wa.
Inua mkono wako kwa Yesu.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech inyiewo ang'o?
Kwa sababu umenunua nini?
Mar pesa adi?
1200.
To ng'ani jakindu to in ja Ugenya.
Huyu mtu ni wakili na wewe ni mtu kutoka Ugenya.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mano chuny ng'a?
Hiyo ni roho ya nani?
Ha? Amen.
Amina.
Ing'e mano to kwatini?
Unajua hiyo hawezi kukueleza.
Tae koro ma watni
Baada ya hiyo, yule mwenzako karibu ambaye mlisoma na yeye pamoja.
mane usomo gi nyathine. Amen.
Amina.
Ni donjo ga dala kiler gi nyithindo.
Unaingianga nyumbani ikiwa wewe ni msafi pamoja na watoto.
Tineno ka mama wuotho ka wiye tiyo.
Wanaona mama yako anatembea kama akili inafanya kazi.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Dong'i maber.
Anaweza kukuangalia vizuri.
Ha?
Amen.
Dong'i maber.
Anaweza kukutazama vizuri.
Ka ok iti ne Nyasaye,
Kama ukwange utumikii Mungu, atakufuata.
obiro lawi. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyiewna kata na kota kende.
Uninunulie tu kata kota peke yake.
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kota no ibiro orgo kanyo.
Na hiyo kota watafunga naye njia.
Ma kiny kendo ok ichak iduog kanyo moriere.
Hata keshoye huwezi kuja kwa hiyo njia kwa njia nzuri.
Ma ka ng'ato otho onindo kiny iko kata kioro niga fare pesa mochok iliel mioro niga go Nairobi in ionge kata fare.
Ikiwa kuna mtu ameaga wanakutumia fare kwa sababu wewe hata fare huna.
Ting' badi nyim jawar.
Inua mkono kwako kwa Yesu.
Koro amiyi ga yath gi tiende.
Sasa mimi nakupea dawa na mwanzo.
Opak Yesu.
Amina.
Kidwa neno Jehova, bed jatich ni Nyasaye.
Ikiwa unataka kutazama Jehova mpaka utumikie Mungu.
Achiel mar apar telo, to chiwo luwe.
Fungu la 10 natangulia pamoja na matoleo inafuata.
Titiyo both sides.
Na unatumikia Mungu pande zote.
Amen.
Amina.
Ni jopiny nyaka jopolo.
Na kwa ulimwengu na watu ambao wameokoka.
Eh?
Eh?
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wan jomowuor ma kata ka nyathi odonjo e ode ka kech kayo.
Tuko na watu ambao ni wachoyo, hata mtoto akiingia kwa nyumba yake kama anasikia njaa.
Amen.
Amina.
Nyaka nyathi makia gimoro tuono chai to nitie.
Hata mtoto yenye hajui kitu ananyima chai, lakini chai iko.
To war.
Amina.
Alego.
Vitu alego.
Opak Yesu.
Amina.
Ng'ano ka dier jomowar.
To huyu ikiwa akakata wokovu,
To nyamin malaika Gabriel.
yeye ni binti wa malaika Gabriel, ya dada yake.
Nyamin gi. Opak Yesu.
Amina.
Amungwana ni. Amen.
Amina.
To gino kitimo ang'o?
Hiyo mpaka ufanye nini?
Opak Yesu.
Amina.
To mana wacho ni kidwa ng'e warruok ng'ato we koro bi chuna Nairobi ka ng'ano fata fata ibiro dakie.
Nilisema kama unataka kujua wokovu kwa mtu, acha kusifu kwa plot, tufuate pole pole.
Wuod Landi dala kacha.
Mwana wa Lando hapo nyumbani.
Opak Yesu.
Amina.
Kidwa fwenyo nyagoro mobet kanyo cha.
Kama unataka kutazama ule mwagoro ule anaketi huko.
Opak Yesu.
Amina.
Tidhi adhi budho dala dala ni ng'eni mane goyo. Budhi dala ni kanyo for 2 hours 3 hours kok omosi ting'e nyagoro ok ber.
Arudi tu kwa boma Yako kama masaa mawili hapo utajua answer.
Ting' badi.
Inua mkono yako kwa Yesu.
Pak Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Warruok dhi gi tich ni Nyasaye.
Wokovu inakufanya unatumikia Mungu.
Ma kata japiny mobiro.
Hata kama mtu ulimwengu amekuja,
Ok ichiem kendi dala to ji nindo kendo.
huwezi kula peke yako kwa boma na watu wanalala njaa mpaka utambue Mungu.
Mana king'e Nyasaye. To polo koni be wachami.
Na hapa mbingu pia inakusumbua.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ok ichami dala kende kendo kata chami to onge gi faida wan faida godo.
Huwezi kula peke yako kwa sababu anakukula, lakini hakuna faida unapata.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Joka chami to kuogi.
Hao watu wanakukula tena wanakusengenya.
Jadi moyie gi mano?
Wangapi wamekubali na hiyo?
Jadala imiyo amiya sukari kila ariyo ni to kolokre.
Wewe pia unaona sukari nini kilo mbili hivi hawezi kuweuka.
To pando sukari no.
Anaficha hiyo sukari na akipata mahali unasengenya.
Konwang'o kama ikuodhie. To wacho nyathino ochayo ji to bende ochayo ji mana kidhi ka dala kendo ok omosi sukari to timo nade oting'o.
Anasema huyu amedharau hata kama uko kwa hiyo boma hawezi kukusalamia.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro gima mit no kigoyo amina.
Sasa hiyo kitu tamu huwezi piga amina kwa nini?
Amen.
Amina.
Warruok gi tich gimakre kaka chuma gi chuma riwre gi welding.
Wokovu na kazi wameshikana kama welding pamoja na chuma.
Kidwa neno Nyasaye ma wuod lando puonjo kaka okinyi.
Ikiwa unataka kutazama ambaye mwana wa Landa amefundisha na asubuhi, unakuwa mwenye ushindi kwa kona zote.
Ibed jaloch konde te. Bed ng'ama ohero tiyo ne Nyasaye.
Yaani kuwa mtu ambaye anapenda kutumikia Mungu.
Ng'ama maskinde ohero.
Yaani yule mamaskini wanapenda.
Opak Yesu.
Amina.
Ong'e nitie chiwo moko.
Na unajua kuna matoleo zingine.
Alfayo jaduong' mahero ahinya kendo en wuoda.
Alfayo ni baba yangu tena nimeheshimu sana.
Wa be kik wapim kode nikech ang'e ni ok obi chwanyre.
Wacha nipime na mimi sababu hatajikwaza kamwe.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie hawo ma kanwang' kuom Alfayo.
Kuna baraka ambayo huwezi pata kwa Alfayo.
Nitie hawo madhi pidho kuom chi liel.
Kuna baraka ambayo nitapata kwa mama mjane.
Ting' badi kiwinja.
Amina.
Opak Yesu.
Amina.
Nitie chiwo
Kuna matoleo ambayo anachukua kwa mama mjane ambaye ana mbele na nyuma.
makawo kuom chi liel maonge gi ng'ato. Haleluya.
Amina.
En kimiye kata 100.
Yeye hata umpee 100.
To ywak 100 nyaka wik norum nyaka dwe norum to kowinjo ni gimoro otimi to ywak.
Hiyo 100 anatunza wiki moja inapita, wiki moja inapita, lakini akisikia kuna kitu inakufanya analia.
Opak Yesu.
Amina.
In iparo ga ni neno ng'ato gwedho en ng'ano kalo mayot.
Wewe unafikiri ikiwa mtu amepata baraka, amepata hiyo baraka kwa njia rahisi.
Ng'ano pitho kuonde mopogore opogore ka moko twine.
Huyu mtu amepata kwa njia tofauti tofauti mpaka zingine zimeendelea.
Amen.
Amina.
To be jayalo wacho
Na ndio ndiposa mhubiri anasema, yaani toa tu vitu zako.
ni gol agola giku e nam. Amen.
Amina.
Tubiro yudo gi kinde mowinjore.
Na mtapata wakati ambao inastahili.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Tich ni Nyasaye.
Kutumikia Mungu, yaani yule ameokoka haitakana asahaulike.
Wi ng'ama owar ok onego wilgo. En mano gima ni chunye sa te.
Ni kitu ambacho iko kwa nafsi yake wakati wote.
Itiyo go miwinjo ka koro dong' ka onge.
Yaani anatumikia Mungu kama tu hakuna.
Amen.
Amina.
Kendo kik iring ga tich.
Tena wewe usikimbiage kazi.
Kik itoroga.
Usitoroke.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
An kawuono aonge gi pesa no ok adhi ni lemo.
Mimi sina pesa leo, sitaenda kanisani.
Dhi ga adhiya Nyasaye ong'eyo.
Yaani kuja tu, Mungu anajua.
Amen.
Amina.
Kata in gi 30 bob, ti gi 30 bob ni.
Hata kama kuna shilingi 30, wewe tumia hiyo.
Yesu wacho ni ng'ama jadiera kuom gima tin.
Yesu anasema mwenye ukweli kwa kitu kidogo atakuwa mtu wa ukweli hata akipewa milioni 1.
Obiro bedo jadiera komiye milion. To in ka in gi 100 tiloko kiti.
Na wewe kama uko na 100 unageuza sura.
Ma kata ka jakwath wuoyo kuom pesa tineno ka jakwath chal jasiki mamayi dhok.
Hata mchungaji akuongea juu ya fedha ni kama adui yako ambaye anakunyang'anya fimbo.
Opak Yesu.
Amina.
To sama omiya ma jakwath wuoyo ga ka roho neno no.
Saa ingine 100 ambaye mchungaji anaongea kama roho inatazama.
Sama miya no biro lwar kocha to Nyasaye chako yawo koni.
Wakati 100 itaanguka huko, Mungu ataanza kubariki pande hii.
Amen.
Amina.
Koro mano e gimomiyo ok an kok owuoyo kuom tich Nyasaye nikech mano ema kelo baraka.
Hiyo ndio ndiposa kama tuwezi kuongea kuhusu kutumikia Mungu, hiyo ndio inaleta baraka.
Kidwa neno Nyasaye mawuok ni kuonde ma dhano ok ong'eyo donj e tich.
Kama unataka kutazama Mungu ambaye anatoka mahali watu wajui, ingia kwa kazi.
An sora wuoyo dwe mar 11.
Mimi nakwanga naongea mwezi wa 11.
Dwe mar 11 ni mon pachgi osechako kethre sani.
Mwezi wa 11 mawazo wanawake wanaanza kuharibika.
Sani gidwa moke amoka bara nyaka dwe mar 2.
Saa hii wanataka kuhakikisha tu mpaka mwezi wa pili.
Chuo ting'uru badi.
Wanaume wainue mkono.
Lita ting' badi.
Elijah inua mkono.
Lita mawacho ga koko ting'.
Amina.
Amen.
Amina.
Sani uikre chuo weche beyo mbele ka.
Saa hii wanaume waanza kujiandaa.
Nikech samoro ibiro romo go mikia kama oaye.
Kwa sababu saa ingine utakutana vita hujui mahali imetoka.
Jachien wa mama ma Disemba biro.
Saitani ya Disemba inaanza kukuja.
To mano haki ne nyaka inyon piny nikech be kok imiye mano to wach ni rach moloyo ng'ama ok oyie.
Hiyo ni Yake ukikosa kukanyaga chini itakushika.
Koro mondo mi kik uyware gi dhako go raia bed jatich.
Ili usifurute na mwanamke wako, wewe kuwa kama mtu wa kazi.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani gima kelo ni gini ling' aling'a ji to nyiewo lewni ling' aling'a nade.
Yaani unakaa kama mjinga, watu wanunua nguo, watu wanajiuliza kwa nini wewe unanyamaza.
To olando ng'ama okas ga noling' aling'a.
Omwana wa Lando yule amepata wokovu anatulia tu.
To en gi long mano nyiewo 2017.
Lakini akona longi ambaye ilinunuliwa 2017.
Dhako to kudwa ng'e mano.
Mwanamke anataka kujua hiyo.
Opak Yesu.
Amen.
Opakuru Yesu wa mama.
Amina.
Opakuru Yesu mine.
Amina.
Opak Yesu joma nomondo kaliel.
Amina.
Sani ubiro chando ahinya.
Saa hii mtasumbuka sana.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro mondo kik ichand bed jatich.
Ili usisumbuke kuwa mtu wa kazi.
Tam mane mon ywak ni chuo nonyiewo nigi lewni noserumo sani mon chamo ofuke
Ile time yenye wanawake walikuwa wanalia ili wapate nguo, sasa hivi wanakula mkono.
Ting' kaka iting'o mokwongo cha.
Inua mkono yako.
Ineno ka lwedo koro bungu ka. Chak iting' kendo.
Inua mkono yako tena.
Opak Yesu.
Amina.
Koso minwa nyatanga.
Ama mama wetu mtu wa Tanga.
Donge adier?
Si ni ukweli?
Opak Yesu.
Amina.
Kwani mondo kila kita.
Si ni hivyo vile amesema.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Koro amiyi ga yath gi tiende.
Sasa mimi nakupea dawa na mwanzo yake.
Chak bedo jatich.
Anza kuwa mtu wa kazi.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma jal midago ot kanyono.
Mpaka yule unaishi naye kwa nyumba moja
One kinyiewo wuoche mako irwako wuoche mako nyiewo.
aone kama umevaa kiatu ya ajabu, lakini sio matoleo.
To ok ni ma chiwo. Opak Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma chiwo mano ok ruchi.
Unajua ya matoleo hiyo sio jasho yako.
Mano kodhi ma ng'ato opidho kuomi.
Hiyo ni mbegu yenye mtu amepanda kwako.
Ochoko wuoche te ma magi omiga rahil te.
Amesanya vitu zote anapatia mtoto yake.
Tidong' mare achiel.
Na wewe unabaki na yake moja.
Ting' badi kendo.
Inua mkono wako juu tena.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Adwa ni ibed jatich.
Nataka ukuwe mtu wa kazi.
Kendo ibed dhako machalo gi Dorcas.
Tena ukuwe mtu ambaye anafanya kama Dorcas.
Dhako mafuato gik moko original ok odwar bet piny ka kogo mbaka gi ji.
Mwanamke ambaye anatafuta vitu original, si ati anaketi chini akipiga hadithi na watu wengine.
Utafiti mar chunya nyaka dong' gik ka.
Utafiti ya roho yangu sitaki ipite mahali hapo.
Mon ma jowar Nyasaye gin ga mon mag tich.
Wale wameamini Yesu wameokoka ni watu ambao wanatumikia Mungu.
Amen.
Amina.
Opakuru Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mano bende giwinjo.
Hiyo umesikia.
Koro dwar mondo iti ne Nyasaye tibed loso gimoro gima pesa anie kibed jatich moriere. Ok sa te kiyiero dichuo ni miya sadaka. Sadaka no dichuo migwedho ga idwa dwa ka luki dendi.
Sasa tafuta utumikie Mungu, sio saa yote kwa mwanaume, kwa mume unisaidie na sadaka.
Opak Yesu.
Amina.
Mondo Nyasaye obed Nyasaye.
Ili Mungu kuwe Mungu.
Amen.
Amina.
Tich ne Nyasaye magolo ji.
Kutumikia Mungu ninatoa watu.
Kosewari sama ndugu pok owar.
Ukishaokoka saa ingine ndugu hajaokoka.
Bed jatich mondo Nyasaye obed Nyasaye dalani.
Kuwa mtu wa kazi ili Mungu akuwe upande wako.
Wek gombo gik moko e TV ka TV takikalo.
Wacha kutamani vitu kwa runinga ama vitu zingine ikipita.
In gi uwezo mar donjo tich ne Nyasaye to Nyasaye ting'i malo.
Uko na uwezo wa kutumikia Mungu ili Mungu akuinue juu.
Nawacho ni Nairobi ka en shamba la mawe, kibedo kae kimemri to alilo gi kubni mindike injili.
Nilisema hapa mjini Nairobi ni shamba la mawe, ukikaa ukibonga utatoka bure.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh, gi kubni.
Ni hivyo tu na vibuyu, mitungi.
Mag 20 liters maratong' mindike na kia na uma nyalamo ka.
Vitu zingine nyeupe, zingine unaandika auma, yani yule nyeupe sana.
Koro kubni ting'o 30.
Kwa hizo mitungi 30
Ionge pesa michulo go climax.
hauna hata pesa ya kulipa climax.
Amen.
Amina.
Koro idonjo gi kubni to kombe onge.
Sasa unaingia na mitungi lakini hakuna vikombe.
To japeng' mane we dala.
Na yule mtu wa pembe uliwacha nyumbani
To noywayo roto maduong' tuomo go pi dhoot.
amefuruta nyumba kubwa na vitu mzuri hapo.
Kae donjo kitamba ni nowari kata.
Na wewe unaona kitambaa na hizo vitu kadhalika.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ubed nyim Nyasaye.
Inua mkono wako juu kwa Yesu.
Mondo iwa wi ma kidok e dala to in malo ok in piny.
Nataka ufurute kichwa yako, ukienda nyumbani hautakuwa chini, utakuwa juu.
Emomiyo samoro ji chando jaduong' olando ng'ato war to iware kata malich nikech ring'o onge ga.
Ndio ndiposa kuna walando wengine wameokoka lakini wanaenda kusumbua watu wengine.
Amen.
Amina.
En liel ka liel ok odhi kata.
Yeye na anakuwa tu mtu na namna hiyo bila ametaja.
Ohero ring'o lakini kamoro ring'o onge.
Yaani anakaa tu hata kaa hata kuwa na huzuni kama kuna nyama.
Peter ndalo machon mane wadongo cha.
Unajua Peter, wakati tulianza kukua,
Ne wan gi ringni mane yanga e kor gweng'.
tulikuwa na nyama ambayo ilikuwa inakuja kila kona.
Ma muogo nego.
Ambaye inakuja kighafla.
Amen.
Amina.
Ma muogo nego.
Ambaye muogo inaua.
Amen.
Amina.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono yako kwa Yesu.
Koro omuogo ne ng'eny.
Ng'ombe ilikuwa mingi, mvua ikinyesha
Ka koth chwe, to dhiang' kochamo mogo to iye kuot.
na ng'ombe inakula hiyo miogo na tumbo inafura, na lazima itaanguka na ichinjwe.
To nyaka ogore piny yang'e. Ai iluongo jaduong' mong'e yang'e e kor gweng'
Wanaita mzee anajua kuchinja kwa kijiji, anaichinja jioni, tena anapanda mti baada ya kuchinjwa, anaanza kupiga nduru akiita watu.
to yang'e odhiambo. Tayo idho yath. Amen. Koseyang'e. To mondo miyo. Amen.
Amen.
To beno en ing'e ni onge ratil ming'ole go.
Na hiyo ng'ombe haina ratili ya kupimwa nayo.
Koro jodhier ne dhi kod bel kata oduma.
Sasa wafukara wanaenda na mtama ama mahindi.
Koro kar odumbi ema iyang'o nigo to jomoro ing'e gino maber.
Sasa sehemu ya hiyo kigao yako ndio unakatiwa nayo nyama.
Ing'e mano kawuono onge.
Unajua hiyo leo haiko.
Jo health nogo marufuk ma koro kiyang'o dhiang' ma kobiro to ndani.
Watu wa afya walipiga marufuku, akikupata ukichinja ng'ombe unawekwa ndani.
Ting' malo nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Koro sani aidha iti ni Nyasaye idhi e bucha kata idhi kata mar liel mak mari.
Sasa anza kutumikia Mungu, uende kwa bucha, usiende kwa matanga kwa nyama isiyo yako.
Yesu paki.
Amen.
Tim ber ni go ochuno timoro matin donjo tich Nyasaye mondo ing'e nengo ring'o.
Ndiposa nikwambia kitu kidogo, ingia kwa kutumikia Mungu ili uone mazao yake.
Amen.
Amen.
Opaki Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Ng'ato pod aga amen.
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 Yes. Donjo tich.
Anza kutumika kidogo kidogo, hiyo Mungu anakuinua juu,
Matin tin no. Nyasaye ting'i malo. Ta ichopo moloyo jominenogo.
kisha unashinda wale ambao unawaona.
Amen.
Amen.
Life ma idwa dak e warruok ka in emiseto.
Maisha unataka kuishi nao kwa wokovu, wewe ndio unaitengeneza hiyo kiwango, wewe ndio unaiweka.
Standard no in emiseto. Amen.
Amen.
Wuod Alfayo nowacho ka en standard mane osete rwakruok mare kata lawe ok inyal nyiewo ne law orwake nonyiewo mare owuon.
Mwana Alfayo alituweka kwa kiwango ya mavazi yake anayovaa, huwezi nunua, yeye mwenyewe anajinunulia.
Koro in kiparo kata otwere gi kamiya in ikwamo nikech en onyiewo ga meke.
Ukidhani anajivaa na mavazi yako umekwama, yeye ananunua yake.
Opaki Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
An be kamano.
Nami pia ni hivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni miya mari moro mosenyongre napim go laini.
Hatunanipa yako ambayo imezeeka nipime nayo laini.
Sama biro gwedhi agwedha.
Ni sawa, nitakubariki tu.
Aba dhi gwedho kode ng'ato.
Na pia nitabariki nayo mtu.
Opaki Yesu.
Amen.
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 Ibe set standard no.
Wewe pia weka hiyo kiwango.
Nikech ondiki Muma ni wabedo wich ok wabed yo.
Kwa kweli imeandikwa tunakuwa vichwa sio mkia.
Jadi ma winjo gino.
Wangapi wanasikia hiyo kitu?
Opaki Yesu.
Amen.
Wabedo wich ok wabed ang'o?
Tunakuwa kichwa tukui mkia.
Nibiro wuok Nairobi ka.
Hatutatoka hapa mjini.
Nibiro dhi dala kama ipoge law ng'ama otho to kanyo be dhi bete ni un owete gi ng'ano ibiro ipogo ga sadi.
Utaenda nyumbani mahali wanagawa mavazi ya watu wenye wamekufa, pia unaenda hapo unangoja pia upewe.
Eh? Secretary. Gi injili no te.
Ya injili yoyote.
Ni mama moro noyuoru noduogo. Ni koro to jokong'o be ng'ino biro. Amen.
Amen.
Koro ubet piny itedo yath, koro itedo nu kuon gi gweno moro maonge laini uchamo, kurito pogo lep ng'ama notho.
Unaketi chini ya mti kupikiwa ugali ya mtama na nyama ukingoja kugawia mavazi ya mtu aliyekufa.
To ng'ani ne madho ogoro, ng'ani ne madho ogoro masatno kong'we maber to ng'we ogoro. Opak Yesu.
Amen.
Yaani nitie gik ma ok wanyal wuotho go e piny ruoth ka.
Kuna vitu hatuwezi tembea nao kwa ufalme wa wokovu.
To tiyo ni Nyasaye jowadwa.
Na kutumikia Mungu, watu wa Mungu.
Nyalo miyi set standard gik kamoro.
Inaweza fanya uweke kiwango ufike mahali.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wan gi Adhiambo nyalo kelo mayuora.
Tuko na jambo mwana Okelo ambaye shemeji yangu ambaye mchungaji wa kule Mole.
Ma jakwath mamboleo. Ka wadak kode Karadudu, to nochako seto standard ne chon.
Tukiishi naye kule Kariadudu. Alianza kuweka kiwango yake mapema.
Amen.
Amen.
En ing'e ni buche mag ok oyie ring'o. Onego awach kobet.
Amen.
En ing'e odak Kasabun to ringe omo Bukola.
Yeye anaishi Kasabuni, nyama alikuwa anaendea Blukola.
Jadi mong'eyo mano.
Wangapi wanajua hiyo?
Opaki Yesu.
Amen.
Ok ni buche onge e area.
Si hata hakuna bucha hiyo area.
Oseseto standard.
Ashaeka kiwango.
Koro kodwa nyiewo dhiang' bora ne ring'o, odwa ring'o ok bora ring'o.
Anataka nyama nzuri, sio bora tu nyama.
Amen. To standard ema pod ochungo.
Amen. Na hiyo kiwango ndio bado amesimama nayo.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Koro standard ng'ato loso jachien ok upang ni standard.
Amen. Sasa kiwango mtu anatengeneza, shetani akupangia hiyo kiwango.
Mitiyo ni Nyasaye kata iwacho ni sungri matek mano e gima ni makiki iwacho ga.
Unatumikia Mungu hata akisema unajilinga, hiyo ndio wewe unafanya.
Amen. In tiyo atiya ni Nyasaye iset standard ibiro Nyasaye maduong' ma nyok ring koneno.
Amen. Wewe tumikia Mungu niweke kiwango, utaona Mungu mkuu ambao watu hawajaona.
Step namba achiel en achiel mar apar.
Step ya kwanza ni fungu la 10.
Step namba ariyo en tiyo ne Nyasaye ma ok odewo.
Step ya pili ni kutumikia Mungu ambaye haijali.
Step namba adek en timo misengni ma Nyasaye morgo.
Na ya tatu nafanya dhabihu ambayo Mungu anafurahia nayo, ambayo inatendwa kama Mungu anataka.
Mitimo kama Nyasaye odwaro. Amen.
Amen.
Wan gi ng'ama kaka ne war higni 10.
Tuko na watu tangu waokoke miaka 10.
Kata rombo mar 5,000 pok nomiga Nyasaye.
Hata kondoo 5,000 hajawahi patia Mungu.
Donge wacho adier?
Tunasema ukweli.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rombo mar 5,000.
Hata kondoo 5,000.
To ji Jochiende to dak adaka ni auri nying Yesu, auri nying jochiende ako luwo kanye?
Na mapepo ameishi tu, tokeni kwa jina la Yesu. Inatoka kupitia wapi?
Nikech wan gi chiwo madwaro gari ma giidho.
Kwa kuwa kuna ile matoleo ambayo inataka damu,
Wan gi jochiende madwaro gari ma giidho ka gia.
kuna mapepo ambayo inataka damu, wanapanda wakienda.
Opak Yesu.
Amen.
Usikia kata dhier ni iwile.
Ama nadhani hata ufukara inabadilishwa.
Eh? Kinwa kata Nairobi dwa dhi kodi marach iwacho ni okay, onge wach adhi dala aduogo wanere diere.
Ukipata na kuendea vibaya unasema naenda nyumbani na tunakutana kesho.
Pak Yesu.
Amen.
Iluongo jodongo ma pachgi ler ka ulando. Jaduong' ni ahero ga kabisa.
Unaita wazee wa safi kama mzee wa Lando nampenda sana.
Mano en.
Hivyo ndio yeye.
Pak Yesu.
Amen.
En onge wach mobiro wacho kando.
Yeye hakuna jambo atasema kando.
Kendo en jadolo maler ahinya.
Tena ni mkuhani mzuri.
Pak Yesu.
Amen.
Mano miyo wan jo-Siaya ne wabarikiwa bedo gi jadolo kaka Olando.
Ambaye tulikuwa naye kule sasa tukabarikiwa na wakwani kama mwana wa Lando.
Koro iluongo jadolo maonge mbaka e chunye.
Sasa unaita mkuhani hana gumzo rohoni mwake.
Pak Yesu. To rombo chung' e lak.
Amen. Na kondoo imesimama kwa uwanja.
Tikonu konya lamo Nyasaye.
Nasema nisaidieni kuomba Mungu.
Haleluya.
Amen.
Koselamo, kowuok e lak, to jochiende molamo e wigi ka penjo.
Akishaomba, akitoka kwa uwanja, na mapepo ambayo mliomba juu yao wanauliza, hapa mshatuhamisha.
Kae to usedarowa To ere gari ma waidho?
Na iko wapi gari tunapanda?
Gari ma giidho en gima wuotho go tielo ang'wen.
Gari ambayo wanapanda ni kitu inatembea kwa miguu minne.
Opak Yesu.
Amen.
Chak iting' badi nyim Jehova.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Koro jochiende mag mier idhe.
Sasa mapepo ya ufukara inapanda.
Emomiyo sa asaya ka dibed kama itime misango ma gimoro wuok ma wuotho go tiendi mano ka gino ywak ka oo.
Ndiposa wakati wote kwa mahali wanatoa dhabihu inatembea kwa miguu, utaona inatoka ikilia.
Gimomiyo ywak, owinjo pek mar jochiende moting'o.
Kwa nini inalia? Inasikia uzito wa mapepo ambayo imebeba.
Awuoyo kod jo-Serelak mong'e timo Nyasaye misango gi winyo.
Na nena na wale ambao wanatumikia Mungu dhabihu kwa mandege.
Ok iting' namba ni nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Nyasaye iolna. Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ne en kotimo Nyasaye misango malich miwuoro to nyiewo gweno. Gweno ok en ga gir misango, gwen ga chiemo.
Akitumikia Mungu kwa dhabihu ya ajabu, amenunua kuku. Kuku sio dhabihu.
To koro kaka jodongo ariyo obet ka Alfayo ok chiem to Olando ok chiem.
Na wazee wameketi hapa, mwana wa Landa akuli, pia mzee Alfa yeye akuli.
Kimigi gweno achiel iirogi.
Unapatia kuku moja umewaroga.
Gibiro chamo lemo achiel achiel modong' tidhi go gi jaodi kata gi chiegi gi nyithindi wacho ni ji kulo gweno, gweno kichamo kendi.
Watakula sehemu moja moja, ingine ukula na mke wako, watoto wako, utasema umekula, si umekula peke yako.
Kose?
Ama amen.
Amen. Yiena ne amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Koro gino gima timo ni onge.
Hiyo kitu litakufanyia hakuna.
To kiyie donjo e weche ma wawuoyegi,
Na ukikubali kuingia kwa maneno tunanena,
wasigu moko mwakedogo mag mier mag dalagi,
maadui wengine tunapambana nao wa maboma ya ukoo.
wek ing'i gogi gi 50 bob.
Wacha kukubali kuyapiga na shilingi 50.
Amen.
Amen.
Samo 50 no gichayo.
Labda hiyo 50 wamedharau.
Samo iomo fwa.
Labda unaleta ingine.
Amen.
Amen.
Kaka dhako cha ma chi jo-Shunem odak gi chuore, siro mar dala onge.
Bila ule mke ambaye mke wa Shunem anaishi na mume wake, lakini ile zingine ya kuboma hakuna.
Amen.
Amen.
Pile pile Elisha biro ka chiemo to a.
Kila wakati Elisha anakuja anakula na anaenda.
To higa luoro aluora ka nyathi to onge ma wuoyi.
Na mwaka inazunguka na kuna mtoto wa kiume.
To Muma wacho ni kane obet piny
Agano inasema alipoketi chini na mume wake wakanena.
kod chuore ma giwuoyo, mokone aneno ka jal mabiro kaka ni en janabi.
Anasema naona kama mtu anakuja hapa ni nabii.
Onego wagone nengo mondo wagerne ot modakie kata moninde kobiro.
Inafaa tumpigie gharama, tumjengee nyumba ya kukaa ama ya kuishi akija.
Amen.
Amen.
Opak Yesu. To ka gichopo e winjruok, to giolo kidi,
Amen. Walipofika kwa maelewano, wakanunua mawe na wakaeka mpaka maramu, kokoto na takataka yote mpaka simiti.
to giolo maram, kokoto gi takataka to nyaka sumide. Nikech Roho nyisa ni en ot manoger go malo.
Kwa kuwa Roho inaniambia ni nyumba ilijengwa na juu.
Nikech nokoni gidwa gero dhako jayalo ot ewi margi.
Kwa kuwa alisema wanataka kujenga nyumba juu ya yao.
Amen.
Amen.
Onge ot migero ga gimoro ma bao.
Hakuna nyumba inajengwa jingine ile ya bao.
To ot king'awo malo ka yamo kobiro kawo mapema.
Na ukiweka juu na upepo inakuja na inaiangusha na mapema.
Bang' goyo nengo no.
Baada ya kupiga hiyo gharama, amen, akajenga nyumba ikaisha,
Amen. Mogero ot morumo. Mokete kom gi kitanda gi taya.
akaweka kiti, kitanda na taa.
To wang' Elisha obiro.
Baadaye Elisha akaja.
Kane Elisha obiro, mochiemo e odno, to Roho Maler ochune ni nengo mochul kanyo nyaka owuo.
Wakati Elisha alikuja, akakula kwa hiyo nyumba, Roho Mtakatifu akamlazimu, ile gharama imelipwa hapo, lazima anene.
Amen.
Amen.
Mano chiwo mogole garama.
Hiyo ni dhabihu imetolewa gharama.
To kone Gehazi ni luong dhakono.
Akasema Gehazi, ita huyo mke.
Ka dhakono biro, to kone ni isetimonwa maber.
Huyo mke alipokuja, anasema ushatutendea vyema.
Ang'o morem ma Nyasaye onego tim?
Ni nini imepungua Mungu anafaa kutenda?
To kia gima onego Nyasaye tim.
Na ajui kile Mungu anafaa kutenda.
Okono dak maber e kind yuocha.
Anasema anaishi vizuri kati ya mashemeji.
To Gehazi kone
Na Gehazi
Amen.
Amen.
Chieng'no ema ne Elisha oweyo nyathi ma wuoyi dalano.
Hiyo siku ndio Elisha akaacha mtoto wa kiume kwa hiyo boma.
Kinwang'o kigogo jachien to gimigogo jachien ok osud.
Kipato unapiga shetani, lakini unapigana shetani haisongi.
Go garama machielo.
Piga gharama nyingine.
Amen.
Amen.
Kiwuok ne gacha wuog ne chwich.
Kama mtokea kushoto, mtokea kulia.
Amen.
Amen.
Oseingo lawi mimiye.
Ashashinda vazi umempa, kwa kuwa mavazi umetoa na haiendi.
Nikech lewni isegolo koro ok odhi. Eh?
Amen.
Iseluongo chokruok ma jichiemo e rumi pok odhi.
Ushaita mkutano hata kula kwako haijaenda.
Isewuoyo ok odhi.
Ushanena haijaenda.
Nitie gima omanyo monego oidh kodhigo.
Kuna kitu anatafuta nafaa panda akienda nayo.
Pak Yesu.
Amen.
Mano miyo kata ka in Nairobi ka, nyaka ibed gi gima oluongo nyingi, ok ni wedha wedha muta ka to kata gweli onge.
Hiyo hata kama uko hapa Nairobi, inafaa ukuwe na kitu anaita nayo jina lako, si kula tu mkutano kitu uko nayo hakuna.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Jomoko dak kama rach ahinya.
Wengine wanaishi hapa vibaya sana.
Ute mag okuyu mowidho ga odar koa e ute manyien ok onego wang'e.
Nyumba ya Mkigunda anahama mwaka mpya anaenda kwa mpya na kizuri ambayo anaona hakuna.
Ting' badi wa nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Koneno ot manyien odok nyumo dichuo ni kae rach jogi akia landlord donjre akia agent otima nade akia nyathina yogo ute moko beyo kacha ogero kidhi om ot kacha.
Akipata nyumba ingine imejengwa mpya anaanza hapo kupigia mume wake kelele wahame waende kwa hiyo nyumba mpya.
Koro pes gi rumi ute ma nengogi tek ka.
Sasa pesa zao zinaishia kwa nyumba ambayo bei kali hapa.
To kata rombo ma ng'ama ma ji te ochayo onge.
Hata kondoo ambao watu wote wamedharau yeye hana.
To giri tie magoli oko.
Na hiyo kitu linakutoa nje.
Nikech ka in gi rombeni kata diek kata dhok,
Kama uko na kondoo yako, mbuzi ama ng'ombe,
to nyakwara nende komari gi ka.
na naona imekushinda na hapa, anasema naenda kumtokea kwa lango langu.
Tikona adhi wuok ne rangaya kaduogo ni. Opak Yesu.
Amen.
Adhi wuok ne kanye?
Unaenda kumtokea wapi?
Gi chien.
Huko nyuma.
Kiduogo ka tiseloko ya.
Ukipata washabadilisha.
Jachien ikedo go.
Shetani unapambana naye.
Wek goye gi band achiel.
Wacha kuipiga msehemu moja.
Mano tiyo ne Nyasaye.
Yeye kutumikia Mungu ambaye anaweza toa mtu na asonge mbali.
Manyalo golo ng'ato masud mabor. Ma kata ka histori mari onge kod dhier.
Hata kama historia yako ilijulikana na ufukara,
To higni moko koluoro to ji neno gimachielo mane ging'eyo.
na mwaka ukizunguka watu wanaona kingine ambacho hawako wamejua.
Onge ng'ama nonyuol modhier.
Hakuna yule alizaliwa mfukara.
Jochiende mag miere matimo ji dhier.
Mapepo ya maboma ndio yanafanya watu na ufukara.
To ka watiyo gi gige lwetwa maber,
Na kitu kitumika na kitu ya mkono vyema.
pako Nyasaye.
Amen.
Ka onge piem, nikech aonge pesa, tadwa piem gi jopesa.
Kama hakuna mashindano, kwa kuwa sina pesa, nataka nishindane na wenye pesa.
Gini ken piem.
Hiyo si kushindana.
Kendo life mar Nairobi ka kadwa nyisi ni piem gi ng'ama inwang'o ibiro tur.
Tena maisha ya Nairobi sitaki nikuambie ushindane na mwenye ulipatana naye utavunjika.
Ka en dak dak kama dichul.
Hapa ni maisha, ishi mahali unaweza lipa.
Opak Yesu.
Amen.
Oting'o bade nyim Jehova.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Ka en dak, wek dak kama oyie odak.
Kama ni kuishi, wacha kuishi vile wengine wanaishi.
Emomiyo nawacho ni an achayo ng'ama odhi odak kod siling 12,000 to nyiewo mafuta e jwala. In onego dani ka go 210 kiduogo ichiro.
Ndiposa na dharau yule anaishi kwa nyumba 12,000 na unanunua mafuta taa kwa karatasi.
Wiyi konyi.
Kichwa ikusaidii.
Opak Yesu.
Amen.
Daki mar auchiel tibed gi gas.
Kununua uishi kwa ya sita nuwe na gesi.
Koro ji dak e ot 12,000 dak cham ring'o nikech pesa te choko ga nochul go ot.
Unaishi kwa nyumba 12,000 huwezi kula nyama, pesa yote unasanya unalipa nayo nyumba.
Nikech ipiem gi jolemo ng'ane be ni mar 12 ng'ani mar 15 nono koro daruku bet kama to ka jo star.
Kwa kuwa unashindana na watu wenye mnaomba nao kwa fulana naishi kwa 12,000, 15, mnataka muwe wote kama star.
Kama Nyasaye pok ogike kodi we.
Kama hali Mungu hajatimia nawe wacha.
Edi mawinjo kanyo.
Wangapi wamesikia hapo?
Pak Yesu.
Amen.
Dak kama iwinjo ka in e comfortable ma dinyiewe chak, ok ni chak ima chae madhi chokruok mar chak, to oti madho strungi nikech idwa ka chulo ot.
Ishi mahali unatoshea, unaweza kunywa chai ya maziwa, si ati unakunywa chai ya maziwa kwa mkutano, hapo kuna unaishi unaweza ikunywa.
Duong' odog ne Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikech life ok en kuma kimbizana.
Kwa kuwa maisha si kukimbizana.
To wan jomowar watiyo ne Nyasaye to ting'wa kaka en moneno pole pole.
Na sisi aokoka tunatumikia Mungu na anatuinua polepole vile mwenyewe anataka.
Kata od 20 no ibiro dak adaka ka Nyasaye oyie biro chopo kodi kanyo.
Hata hiyo nyumba mzuri unataka, Mungu atakufikisha tu kama umemtumikia.
Ng'ana onge pesa.
Kama mimi sina pesa,
Kata nater nyathi skul machulo 40,000.
nataka nipeleke mtoto shule nilipe 40,000.
Amen.
Amen.
To achulo ga 40,000 ma kata ka wach dwaro kanisa nyaka agol nikech an pesa be machoko ga skul.
Nalipa 40,000, hata jambo ikitokea kanisani siwezi lipa kwa maana pesa yote imeenda shuleni.
Wuod wange nyaka tim mano.
Mwana wanga mimi siwezi fanya hivyo.
Pak Yesu.
Amen.
Atero na kama nanyalo.
Nampeleka mahali naweza.
Emomiyo nawacho ne jaoda mobet kacha gi Esther nyare ka Esther okalo penj.
Ndiposa niliambia mke wangu ameketi chini na binti alipomaliza mtihani.
Amen.
Amen.
Tawacho ka Esther dwa dhi join Secondary.
Nikasema akitaka kwenda kujiunga na secondary.
Awacho ni gin mokwongo abiro chiemo to madho an sikul ok chung' e nyima an udwa keta na an koro achulo fee ni koro abiro madho pi mano ok timre.
Nikasema shughuli zangu hazitasimama, nisikunywa nisijivae, kwa maana nataka kulipa karo, hiyo itawezekana.
Lifestyle mara ki change ni skul obiro.
Maisha yangu hayabadiliki, ati shughuli imekuja.
Abiro tere gima odong' bang' lifestyle aketo denda mathogo, ringrena mathogo, dak athagra gima kila abiro chamo kata kata chamo jowadwa.
Nitapeleka na kile kimebaki baada ya kukula, kukunywa, kujivaa na kila kitu nimefanya.
Opak Yesu.
Amen.
Ae ni owinjo awinja kamano.
Yeye pia akasikia hivyo.
Ing'e ni en ga Disemba.
Unajua ni Disemba.
To ka pod wan awana i holiday kanyo.
Na bado tukiwa hapa kwa likizo.
To Nyasaye ochuno ng'ato mondo odhi ogona shopping mar 22,000 mar nyano.
Na Mungu akalazimu mtu ili aende apige shopping ya 22,000 ya huyo mtu.
Amen.
Amen.
Ma Esther somo adier mar Nyasaye.
Esther akasoma ukweli wa Mungu.
An ok ang'ana gi life.
Mimi sing'ang'ani na maisha.
An adhi mara mos.
Mimi naenda na yangu pole pole.
Opak Yesu.
Amen.
En jadier obiro wachonu kopenjo.
Yeye ni wa ukweli, atawaambia akirudi.
Donge chieng' ma Esther noriemb koduogo noriemba fee.
Hakuna siku Esther alifukuzwa, amefukuzwa juu ya karo.
Nanyise nabiro tiyo Nyasaye to kama Nyasaye ohere magikie kode an mago modong' kadwa denyo.
Nilimwambia nitatumikia Mungu na mahali Mungu amenifikisha ingine mimi sitajali.
Wek kimbisana gi life.
Wacha kukimbizana na maisha.
Ni piem gi jamwandu mani chae chuno nyathine puonjo skul ma 40 ibe kitero mari ng'ano to chamo samoro 150 40 to bro dong' 110 ojipanga.
Unakimbizana na mtu yeye anapata kiwango ya juu ya mshahara, wewe uko ya chini unakimbizana naye, wewe jipanga na hiyo yako.
Opak Yesu.
Amen.
Life set standard mari tilami Nyasaye kaka imedo tiyo Nyasaye biro ting'i kaka en mondo dwaro.
Maisha iweke kiwango chako na uzidi kutumikia Mungu, ukimwomba atakuinua vile mwenyewe anataka.
Mondo mi ka jodolo biro to kik wach jodolo Nyasaye ogwedhu, jodolo chiem, jomath, tidhi gi lwetgi nikech kawuono chopo e dala gimicham inyieni mikwano, to kiwuok e dhoot kata mia kinwang' tiidho ga apiko kaka an ng'ama koro aidho ga apiko to aga lilo nikech pesa onge kanyo, pesa jopuonje machamo.
Kisha mkuhani akikuja kwako apate kitu ya kukula, ya kukunywa, na pia unapata vile utamsindikiza.
Opak Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iwinjo wa mama.
Nasikia wamama, wakati umechukua mkutano na wakuhani wakaingia kwako,
Sama ikawo chokruok ma jodolo donjo e odi ma wachino ka koso lando bro rekebisha in secretary general mar dingo.
wacha niseme mkuhani ako pale atanirekebisha.
Amen.
Amen.
We kwe jodolo ni wuotho ni Nyasaye ogwedho, gwedho gi to ok imigi pesa.
Wacha kusema wakuhani Mungu awabariki, atawabariki hata hujawapatia pesa.
Kidwa nyiewo chak 10, nyiew aboro, chak ariyo mano ma jodolo dhigo.
Ukitaka kununua maziwa 10, nunua 8, 2, wakuhani wanaenda nayo.
Koro iwacho ni asekawo chokruoge to kane ka Nyasaye ineno ga Nyasaye ma nikech chai tichwaka to umadho gi jirani ni modong' to jodolo aga lilo.
Sasa umechukua mkutano unasema hujaona Mungu, utaona Mungu mgani na maziwa yetu unanunua chai unabaki na unakunywa na majirani.
Ng'ama owinjo ting' bade malo.
Aliyesikia inua mkono juu.
Kendo chak iting' kendo.
Tena inua tena.
Opak Yesu.
Amen.
Gweth ikawo gi kuon.
Baraka inachukuliwa lazima.
Amen.
Amen.
An kaloro tiyo kaloro ga saa 8 to an tabiro abiro dhi chokruok e odi ati imiya chai chai tama go kombe achiel.
Unanunua maziwa 8 na kuja na kaa hapo, chai na kunywa tu kikombe moja.
Jaduong' Otaa be omiwa ni batha.
Mzee hata pia ako kando yangu.
To wan kata gala fayo ng'ete ma nyaka tweng'a.
Tuko na mwana Alfayo hapo pia.
Koro ing'e an awuok ga chien gin ma gipo dala lo to giparo sama miya gimo kaka rwako oro to giparo na magi kara onge.
Unajua wakati wanakaa wao wanakaa nyuma wanadhani umenipatia, kumbe hakuna.
To ginyalo paro jaduong' to ga Nyasaye ni to nodong' chien to osete gimoro to dak rom kode iparo ni omayi to onge jowadwa.
So unaweza dhania labda amebaki nyuma, wanadhani amepewa kitu, hakuna.
Koro amiyi rieko mondo Nyasaye ogwedh odi ka idwa tedo ring'o kilo 10 ted auchiel ang'wen iwenwa mar marwa marufuko to wahag mana auchiel no morem to jomedi ode to ang'wen to mawa.
Na kupatia dawa ya kubarikiwa, ukitaka kununua kilo 10 nunua 6, 4 ni yao na hiyo ingine ni yao ya kukula.
Jadi moyie gi mano.
Maana amekubaliana na hilo.
Haleluya.
Amen.
Yes. Mano e wach Nyasaye.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Kubarikiwa ng'ato nyaka tafuta.
Kubarikiwa mtu lazima atafute.
Amen.
Amen.
Kubarikiwa itafuta gino kubililo.
Kubarikiwa inatafutwa, haiji bure.
Un be unego jokwath gi kech ka jokwath odonjo ji ka yombo nikech ok oyudo.
Mnaua wachungaji na njaa ili ndio maana mkitafuta mpati.
An to kawacho ni kech an Nyasaye osekonya.
Mimi sisemi kwa maana Mungu ashanisaidia.
Lakini aywak kech jomoko biro kwayi tokwa kama biro a kech saidi.
Kwa kuwa wengine njaa inakuja wanatoka nyuma yetu, njaa itawauma sana.
Duong' odog ne Yesu wa.
Amen.
Mondo obed jatich Nyasaye.
Kuwa mtu wa kutumikia Mungu ambaye anatumia Mungu kwa kona zote.
Matiyo Nyasaye kuonde duto. Ng'ama jopiny ohero to jopolo ohero to koro nyingi opong'o polo.
Yule ambaye wa kidunia wanapenda, mbingu anapenda, jina lako linapendwa mbinguni.
Kata ka ng'ato obuki gi lweny.
Hata mtu akikutokea na vita
Tiywak aywaka matin to polo penjo mana to ng'ano ywak ang'o?
na unalia kidogo, mbingu inauliza ule analia nini?
Kata mana injili ka ng'ama tiyo gi Nyasaye gi dalaga.
Hata hapo kadhehebu anayetumikia Mungu aguswi.
Nawacho ni en kata kodonjo chokruok.
Chokruok to koro bag nyaka odhiambo, en odonjo e chokruok ni tap to kare manindo oseik to bag ne lal alala nikech ng'ama kawo bag ne no ong'e ni dhi madho soda nyaka a e chokruok.
Nilisema hata kwa mkutano aliye na anayetumikia Mungu, yeye hakai tu hapo, yeye anafika tu, ili begi lake linachukuliwa na kutafutiwa mahali ambapo anaweza kaa, hata soda analetewa.
To ng'ama ool to budho bag ne hema nyaka otieno nyaka saa 3:30 e bas odong' biro penjo to king'e ni ibiro kawuono to onge ng'ama osekawo bari long'na ka ichoko umo kanisa moro masuna kache idhi yweyo.
Mchoyo naye anabaki kwa hema na bagi lake mpaka saa 3 ya usiku, mpaka saa zile mchungaji atauliza wale wamekuja wanatafutiwa kanisa mahali wataumwa na umbu.
Donge mane? Donge mano nyaka bono? Opak Yesu. To ndike Muma ni mwandu ma ng'ato nigo ema ware e lwet ng'a?
Amen. Imeandikwa kwa agano, mahali mtu ako nayo inamuokoa kwa mkono ya adui.
Koro ti ni Nyasaye mondo iwuoth kiting'o wiyi malo, ok iwuoth kiumo wiyi piny kolik tinga.
Tumikia Mungu, tembea kama umeinua kichwa, si kama umeinamisha chini.
Amen.
Amen.
Jaduong' lando osiepna kabisa sama kata kwa kode anyuol kucha to en wacho ni ber iserito kirita koro we mondo awuoth kodi odwa tera kuonde mabeyo mwachiemo kadhi ka Nyagoro to an to rech ating'o nyiewo.
Huyu mwana wa Lando nampenda sana, hata tukienda naye safari zote naenda naye kama nimembeba, nampenda.
Jodolo moko kosenwang'o pesa olando to loko kite mar wacho ni Nyasaye kwanere.
Wakuhani wengine ni wachache, wakipata pesa sasa nakwambia tuonane.
Nyaka jodolo tiyo.
Hadi wakuhani wanatumika.
Opak Yesu.
Amen.
Jadolo maber nyaka tim ang'o?
Kuhani mzuri lazima atumike.
Tije tiyo nyaka jodolo nikech kiwacho ne jadolo ni in miramo ga pesa ibo ramo makech mabo dhi ni raia.
Watu wote wanatumika hadi mkuhani. Ukisema wewe utumike utapatana na ile pesa ambayo itaua mpaka watoto.
Wadwa tiyo ne ratego mar lweny.
Tunataka kutumikia kiongozi wa vita.
Osana mosekelo mon gochwo e hema.
Hosana ameleta wake kwa waume kwenye hema.
Wan Nairobi e skul maduong'.
Tuko Nairobi kwa shule kubwa.
Ma kata idok e dalani kucha.
Hata ukirudi nyumbani kwako kule,
Kimako weche mopuonj ka idhi bedo star e gweng'no.
kishika mambo yanafunzwa hapo, utakuwa star kwa hiyo boma.
Apako Jehova.
Amen.
Ng'ama gweng' biro geno to hero.
Yule ambaye kijiji itatumaini na itampenda.
Wek bedo abeda kae godo awayo ni Nairobi som weche midwogo dalani.
Wacha kukaa tu hapo unakaa, soma maneno, utarudi nayo kwa lango lako.
Ibiro dongo ok ibiro siko ka.
Utarudi, si utadumu hapa.
Opak Yesu.
Amen.
Bende waseketo standard ni kisechopo mwaka 55 onego ichak rango chien to ka ichopo 60 tibiro chando ji idhi tiek dak e dala nikech ibiro chielo joma tindo ka.
Tena tushaweka kiwango, ukifika miaka 55 unarudi nyumbani, ukifika 60 kama bado uko hapo utaanza kulaani watoto wa watu hapa.
Yesu opaki.
Amen.
Yes.
Ndio.
Ni in koro nyikwayi laro matatu, in bende ilaro matatu for what?
Sasa wewe mjukuu anang'ang'ania gari, wewe pia hiyo ya nini?
To ng'ama oti dondre.
Na yule afanyi kazi anajikana ako na mambo mengi.
Wadanga ng'ama oti dondre.
Yule ambaye hafanyi kazi ako na mambo mengi.
Wach mathin osechwanye.
Neno ndogo lishamkwaza.
Amen. Koro bi dondri rangai mos gi nyikwayi we chando ji town.
Amen. Enda kwa bomu kae polepole cha kusumbua watu mjini.
An ema dhi kuongo nu 60 koro mana ka an ka ulando jigo na rambe gi Siaya omo adwa kwamo.
Mimi hapo ikifika 60 naenda na mimi napigwa na kuja nachukuliwa.
Wabiro dok walos standard mwadhi chamo chien.
Tutarudi hadi kiwango tunaenda kukule nyuma.
Apako Nyasaye.
Amen.
Wadok chien kocha.
Tunarudi nyuma kule.
Haleluya. Ka ji ti maber Nyasaye dhi gwedhi kocha.
Amen. Kama utametumika vyema, Mungu anawabariki kule.
Mondo nyithindi be obi olimiga e dala.
Ili watoto wako waje kutembelee kwa boma.
Amen.
Amen.
Kikwamo kaka nyithindo ka biro bet nang'o?
Ukikwama hapa na watoto itakuwa vipi?
Nyasaye koro tiyo ni yo moriere mondo okon ng'ato ka ng'ato ka onge ng'ama ofel e dierwa ka.
Mungu wetu tunataka kumtumikia kwa njia iliyonyooka, kama kuna yule amepungua kwa ile hapa miongoni mwetu.
Kik iyie dong' chien ji kali nyono piny gi gima gin go mondo iti Nyasaye mondo ruoth okal kodi.
Usikubali watu wa kupita, kanyaga chini ya kile uko nayo ili Mungu apite nawe.
E wi mano wadwa tiyo ni Nyasaye mosewuoyo kodwa ma wasewinjo wechene.
Juu ya hayo tunataka kutumikia Mungu ambaye amenena nasi tukasikia mambo yake.
Gimoro amora migolo ka igolo ni Nyasaye ong'eyo obiro paro.
Kile kitu natoa hapo umetolea Mungu atakumbuka.
Amen.
Amen.
Onge gimoro amora ma ng'ato golo e altar ka ma Nyasaye nyalo weyo madhi nono ka ok oneno.
Hakuna kile kitu mtu atatoa hapo kwa madhabahu iende bure pasipo Mungu kuona.
Wek ng'iyo golo Nyasaye siling 50 ma kata in gi 1000 Nyasaye biro chayi.
Wacha kuzoea kutolea Mungu 50, hata kama uko na 1000 Mungu atakudharau.
Wan gi ng'ama dak mi Nyasaye kata 1000 ya year.
Kuna yule hawezi kumpatia Mungu hata 1000 kwa mwaka.
To en koro timore ni odwaro yalo yalo.
Yeye pia amejeka anataka kuhubiri, anahubiri nani?
Yalo ng'ama kihero.
Anahubiri yule ampendi.
Amen.
Amen.
Dwa ni ti Nyasaye ma Nyasaye ng'i nitie Nyasaye keti kiwango moro.
Inafaa utumikie Mungu, akikutazama anaona anafaa kuweka kiwango fulani.
Sani kata nyathi matin igolo kimi 50 to koero kamano dhi adhiya gimiye mano mamiyo onge.
Saa hii hata mtoto umemzaa ukimpatia hiyo 50 anaenda tu, lakini kitu anaenda kununua nayo hakuna.
Nyiso ni value mar pesa oseidho.
Inaona value ya pesa imepanda na kanisa hatumiki ikirudi chini.
To kanisa tiyo kadok piny. Waa malo wati Nyasaye.
Tuinuke tutumikie Mungu.
Ka ng'ato ka ng'ato omako gir lwete.
Kama kila mtu ameshika kitu ya mkono wake, Mungu ambaye amenena nasi.
Nyasaye mosewuoyo kodwa. Wandugu waa malo.
Wandugu, tuinuke.
Ka ng'ato ka ng'ato biro.
Kama kila mmoja anakuja, ukiwa na fungu la 10, andika jina la kanisa lako.
Ka in gachiel mar 10, ndiki nying kanisani mondo okony.